Jina lake kamili anaitwa Rajabu Abduli Kahali, ni mwimbaji Mtanzania, mwandishi na pia ni dancer anayejulikana kwa jina maarufu kama Harmonize. Harmonize alizaliwa Mtwara, kusini mwa Tanzania, katika kijiji kidogo kinachoitwa Chitohori mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 1994. Kabla ya kuingia katika tasnia ya Bongo Flava, ndoto yake kubwa Harmonize ilikuwa ni kucheza mpira kama alivyobainisha yeye mwenyewe katika nyimbo yake inayoenda kwa jina la Never Give Up. Harmonize alisoma katika shule ya sekondari Mkundi iliyopo huko mjini Mtwara, na baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, Harmonize aliamua kuelekea jijini Dar es Salaam ambako huko alijipatia riziki yake ya kila siku. Harmonize mwanzoni alibeba maji na ili kupata tonge lake la chakula, na baadaye pia aliuza kahawa kwa wafanyabiashara wenzake na pia kwa wakazi wa Kariakoo huko jijini Dar es Salaam, kabla ya sauti yake kutambulika na kisha kuchukuliwa na lebo ya WCB iliyopo chini ya Diamond Platnumz. Harmonize alianza rasmi kujihusisha na mziki mnamo mwaka 2011 ambapo alitoa nyimbo mbalimbali, lakini hakuweza kupata umaarufu mpaka alipokuja kukutana na Diamond mnamo mwanzoni mwa mwaka 2015 na kisha kuanza kufanya kazi pamoja. Kutokana na nyimbo zake za awali kufanya vizuri, ilikuwa ni msimu wa Serengeti Fiesta mwaka 2015. Harmonize alialikwa na marafiki zake ambao ni watangazaji wa kituo fulani cha redio huko Mtwara kwenda kufanya show kama wasanii wa kufungua show wa awali, yani wasanii chipukizi, katika show ambayo ilitakiwa kufanyika katika viwanja vya Nangwanda Sijaona. Harmonize alijichanga ili kupata nauli ya kuweza kufika Mtwara. Siku ya tamasha la Fiesta iliingiliana na mechi ya mpira wa miguu kati ya timu ya Ndanda FC na timu ya Coastal Union, ambapo mechi hiyo ilipigwa katika viwanja vya Nangwanda Sijaona, ambapo pia Fiesta ilitakiwa kufanyika maeneo hayo. Hivyo ililazimika maandalizi ya Fiesta yasitishwe kwanza ili kupisha ile mechi kuchezwa, na baada ya mechi maandalizi ya Fiesta ndo yakafanya. Mechi iliisha saa 12 jioni na hivyo kuchelewesha uandaaji wa steji pamoja na kuseti saundi. Maandalizi ya steji yalichukua muda mrefu sana na hivyo hapakuwa na muda wa kutosha kiasi kwamba wasanii wadogo, yani watangulizi, wangeweza kutumbuiza. Hali ile ilimfanya Harmonize akate tamaa ya kupata nafasi ya kutumbuiza, na hivyo alirudi katika sehemu ambapo alikuwa amefikia, yani sehemu aliyokuwa akilala. Ilipofika saa 7 usiku, tamasha likiendelea, Fid Q alikuwa akitumbuiza kwenye stage, ndipo Harmonize aliamua kurudi ukumbini ili aweze kumalizia tamasha. Lo, alitembea kama hatua 10 tu, wakatokea vibaka wakamkwapua na kumkaba na kisha kumpora simu yake pamoja na hela aliyokuwa nayo. Tamasha lilivyoisha, safari ya kurudi Dar es Salaam ikaanza. Akiwa kwenye gari, Harmonize alikutana na mtu anayejulikana kwa jina la Milazo ambaye alimpatia namba ya Diamond ili wawasiliane. Kwa mara ya kwanza Harmonize hakumwamini ama hakuiamini ile namba kama huenda ndiyo ya Diamond au ni namba ya mtu mwingine. Harmonize alikuja kuamini kuwa ile namba aliyopewa na Milazo ndiyo namba ya Diamond baada ya kuja kununua simu na kisha kuanza kufanya mawasiliano naye. Mawasiliano ya kwanza ya Harmonize na Diamond ilikuwa ni Harmonize alianza Diamond kwa kumtumia baadhi ya nyimbo zake na cover mbalimbali ambazo Harmonize alikuwa amekwisha kuzifanya. Ndipo Harmonize alipoamua kumtumia nyimbo yake pamoja na cover ya nyimbo hiyo vilivyoambatana na ujumbe mfupi akimwomba Diamond ampe nafasi ya kuweza kutumbuiza katika tamasha ambalo lilikuwa linafanyika katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam. Hapo ndipo safari ya kwanza ya Harmonize ya matumaini ilivyoanza. Nyimbo ya kwanza ya Harmonize kurekodiwa akiwa chini ya Diamond ni Ayora, nyimbo ambayo video yake iligharimu dola 10,000, zaidi ya milioni 20 za Kitanzania. Gharama zote hizi aligharamia Diamond Platnumz. Mpaka mwaka 2016, mwaka moja tu akiwa chini ya lebo ya WCB, nyimbo ya Bado aliyokuwa amemshirikisha Diamond Platnumz iliingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo ya video bora zaidi ya mwimbaji chipukizi Afrika, ambapo pia Harmonize alinyakua tuzo hiyo. Pia Harmonize alifanikiwa kushinda tuzo ya African Music Magazine almaarufu kama Afrima kama mwimbaji chipukizi Afrika. Pia mwaka huo huo Harmonize alishinda tuzo ya African Entertainment Award kama msanii chipukizi bora zaidi. Mbali na mafanikio hayo ya Harmonize, kwa sasa Harmonize anatajwa kuwa ndiyo msanii pekee wa WCB mwenye mafanikio makubwa zaidi baada ya bosi wake Diamond Platnumz, na hii inaweza kuthibitika kutokana na korabo mbalimbali ambazo Harmonize amezifanya za kimataifa kama korabo yake yeye pamoja na Yemi Alade, korabo yake yeye pamoja na Burna Boy na Diamond Platnumz na nyingine nyingi. Kama wasemavyo wahenga, vikombe vilivyo katika kabati moja havikosi kugongana. Mara kadhaa Harmonize amekuwa akigombana na bosi wake Diamond Platnumz, japo ugomvi wao mara nyingi huo umelenga zaidi katika kazi. Wakati wakiwa location kushuti video ya Kwangwaru, Harmonize na Diamond waligombana na katika baadhi ya scene ambapo Harmonize alitaka kuonekana katika scene hizo, lakini Diamond hakuwa tayari Harmonize kuonekana kwenye hizo scene, na hivyo ikaleta mtafaruko, wakagombana, lakini baadaye walikuja wakakaa chini wakamalizana. Unaweza ukasubscribe channel yetu hii kama ndo kwanza unaangalia Nyelo TV ili uwe wa kwanza kupata update zote ndani na nje ya Tanzania.